Shule Sabato. Mbona tumepoa sana? Basi niwakaribishe katika semina yetu ya leo ya Shule Sabato. Karibuni wote. Sasa kwa sababu ni semina, nianze na swali hili. Usisome kwenye Biblia ila ujibu tu. Kutoka 20 mstari wa 3 inasemaje? Mmoja tu asimame aseme. Karibu.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ubarikiwe sana. Usiwe na miungu mingine ila Mungu pekee. Somo letu au semina yetu ya leo inasema fungu la kukariri. Fungu la nini? Fungu la kukariri. Ni kwamba kukariri mafungu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho. Lakini shetani alivyo mjanja, vichwa vyetu leo amevifanya vikariri mambo mengine kuliko kukariri neno la Mungu. Sasa hivi ukianza kuuliza, niende tu kwenye kipengele kidogo tu, mambo ya mpira. Sasa hivi ukimleta yule anayefuatilia mambo ya michezo, anaweza akakutajia orodha yote ya wachezaji wa timu ambayo anaipenda. Lakini hebu mlete huyu huyu anayejiita ni Mwadventista, umwambie aseme mafungu machache ya neno la Mungu. Hakuna chochote. Ndicho shetani anachokifanya leo. Anahakikisha watu hawajali neno la Mungu ila wajali mambo dunia. Sasa somo letu linasema fungu la kukariri. Anasema hivi, fungu la kukariri ni miongoni mwa programu muhimu za shule ya Sabato. Anayeleta huduma ya fungu hili anapaswa aliseme kwa kukariri kwa usahihi bila kigugumizi na sio kulisoma kama wengi wanavyofanya wanapotoa huduma hiyo. Sasa yeyote, wito wa Mungu anasema yeyote anayekuja hapa kwa ajili ya programu ya kukariri fungu asilisome. Ukariri wako. Ndiyo maana huwa tunaandaliwa wiki ngapi? Wiki moja, kwamba utakuwa msimamizi wa huduma ya fungu la kukariri. Kwa hiyo wiki hiyo, siku hizo sita ukaliweke wapi? Yaani ukajaribu wimbo katika akili yako, halafu usikomee kukariri kwa wiki hiyo moja mafungu, iwe ni mtindo wako wa maisha kulikariri neno la Mungu. Anasema hivi Mtume Paulo katika Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu na likae kwa wingi ndani yenu. Na anasema kukariri mafungu ya Biblia ni sanaa inayopotea kwa waumini wa sasa. Ikiwa Wakristo tungefahamu faida za kukariri mafungu ya Biblia, tungefanya Ndio imekuwa kawaida ya maisha yetu, lakini kuna faida ukikariri neno la Mungu likakaa katika akili yako, litakusaidia. Maana tuko katika mpambano, lakini tunaona ni kawaida tu. Lakini anasema, hebu sikiliza faida za kukariri neno la Mungu. Anasema moja, kukariri maandiko hutufanya tukae ndani ya Kristo. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 5. Pili, kukariri maandiko huyatia nguvu maisha yetu ya maombi. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 7. Tatu, kukariri maandiko kunatuwezesha kuzishika amri za Mungu na kubaki katika pendo lake kama Yesu alivyo baba yake, kama Yesu alivyo na baba yake. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 10. Nne, kukariri maandiko hutufanya tuwe na furaha kamili. Yohana 15 mstari wa 11. Tano, kukariri maandiko huleta hekima ya Mungu. Ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 16. Imara. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Saba, kukariri maandiko hutufanya tumshinde mwovu Shetani. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Nane, kukariri maandiko hutufanya tuwe watu wa utaratibu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 na 40. Tisa, kukariri maandiko hutufanya tukue kiroho. Ukisoma Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 2. 10, kukariri maandiko hutuhakikishia baraka za Mungu. Ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 13. 11, kukariri maandiko hutuletea mafanikio ya kila namna. Ukisoma Zaburi 1 mstari wa 2 mstari wa Zaburi 1 mstari wa 2 na wa 3. 12, kukariri maandiko huwa kunasafisha njia zetu. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 9. 13, kukariri maandiko hutufanya tuikatae dhambi. Ukisoma Tito 2 mstari wa 12. Hebu fikiri kama tungekuwa waaminifu katika kukariri fungu la kukariri kila juma katika lesoni zetu tangu tulipoanza kuzitumia lesoni zetu hadi leo, tungekuwa na mafungu mangapi tunayoyafahamu bila kuyasoma? Hilo ni swali. Kila familia inapojifunza mwongozo wa kujifunza Biblia nyumbani, kujifunza huko kuandamane na kila mmoja kukariri fungu la kukariri la somo la juma hilo. Watoto nao wanapaswa wakaririshwe mafungu katika lesoni zao. Neno la Mungu likiwa ndani yetu kwa wingi litatusaidia katika maeneo yafuatayo maishani mwetu. Eneo la kwanza litakalokusaidia, anasema unayefanya kazi naye akikuuliza swali kuhusu mambo ya kiroho, utamjibu kwa mafungu ya Biblia uliyoyakariri. Hiyo ndiyo faida ya kukariri nini? Kukariri neno la Mungu. Mbili, katika eneo jingine, ukienda kutembelea kwa kusudi la Injili na katika kufundisha kwako, msikilizaji akiwa na maswali utayajibu kwa mafungu ya maandiko uliyoyakariri. Jambo jingine, ukiwa katika maombi, ahadi zilizo katika neno la Mungu ulizozikariri zitakumbushwa na Roho Mtakatifu, nawe utazidai kwa Baba wa upendo. Kitu kingine anasema, ukiwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako limekaririwa, Roho Mtakatifu